Katika idadi ya watu wengi wenye matatizo haya, naomba leo nikupe makundi matano. La kwanza kwenye hili jambo, kuna wakina mama ambao walipata mimba wakafukuzwa majumbani mwao, au wakakatisha masomo yao, au wakashindwa kuendelea na kazi zao, na wengine wakalazimika kutoa mimba zao. Hawa bado ni waathirika wa kutelekezwa. Kundi la pili ni kundi la kina mama ambao wamepata ujauzito. Waliowapa ujauzito ni watu walioko na mamlaka katika taasisi zao, yaani kama meneja, labda bosi wa kitengo fulani, labda ana cheo fulani, kampa mimba. Yeye hakuweza kufika kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini ni mhanga wa hili tatizo, kwa sababu anaogopa atakapolizidi ile taarifa yule bosi wake, uwezekano wa kuendelea kufanya hiyo kazi ni mdogo, anaweza kufukuzwa hata hiyo kazi. Kwa hiyo amebaki pale anavumilia ili aendelee kuifanya ile kazi, lakini wakati huo akiwa hapati matunzo ya yule mtoto. Kundi la tatu ni ile kundi ambalo wamepata ujauzito, wamezaa watoto, lakini wana uwezo financially, anafanya kazi sehemu zake tofauti tofauti zile, mama mwenyewe binafsi anaweza akamudu akamwendesha maisha ya mtoto wake. Kwa hiyo hili ni kundi la tatu ambalo nalo lipo, anasema potelea mbali, mimi siwezi kwenda kule kwa sababu na uwezo wangu, lakini na yeye mtoto wake na yeye binafsi ni mwathirika na ni mhanga wa hili jambo. Lakini kundi la nne ni lile ambalo wamekubali potelea mbali, liwalo na liwe, wacha sisi twende, tumeshahangaika mno, tumeenda ustawi wa jamii, tumeenda kwa serikali za mtaa, tumeenda kwa viongozi wetu wa dini kutafuta ushauri, tumefanya nini. Kwa hiyo wamesema sisi potelea mbali, wacha tuende kwa Makonda, litakapokuwa na liwe. Wakisema tumewadhalilisha sawa, wakisema tumewafedhehesha haina tabu, lakini sisi tunatafuta msaada wa hatima ya watoto wetu. Kundi la mwisho ni kundi ambalo haliko kwenye makundi, lakini walipata mimba, na katika prosesi ya kupambana kutoa mimba, katika prosesi ya kupambana kuhudumia ujauzito, kwa sababu ukienda kwenye sheria utakuja kugundua kwamba matunzo yanaanza mama akiwa mjamzito, na mama akiwa mjamzito kuna wakati mwingine anahitaji bed rest, kuna wakati mwingine anahitaji maziwa, anahitaji chakula fulani, anahitaji nini, anatakiwa kufanya kazi. Kwa kuna wengine walikuwa wanahangaika katika hizo prosesi, matokeo yake wakajikuta wamekufa au wamepoteza maisha kwa sababu hawakupata yale matunzo yanayoweza kustahili. Na katika hilo kundi la tano hilo hilo kuna wengine waliamua kupata hivyo vichanga kutokana na mapambano ya maisha haya, wakaamua kutupa vile vichanga kwenye mitaro. Na ndio maana kuna moja ya kituo nilichonacho tu hapa Kinondoni kina zaidi ya watoto 270 ambao walitupwa kwenye majalala na maeneo mengine ya mito, na mwisho wa siku baadhi ya mwingine amerarua kabisa, amerarua upande mmoja wa uso kwa sababu walikuwa wanavuta mbwa wakifikiri ni nyama iliyoko kwenye mfuko wa lambo, kumbe ni mtoto mchanga aliyekuwa ametupwa na mzazi wake baada ya kukataliwa. Kwa haya makundi yote haya yamewakilishwa na hili kundi dogo, mimi naita kundi dogo, ambalo tangu tumetangaza ni zaidi ya watu 17,000 ambao walionekana katika viwanja vya ofisi ya mkuu wa mkoa, hawa wakitafuta msaada. Na ndio maana tulikuwa tumefikiria kulifanya hili zoezi ndani ya siku mbili, na hata wanasheria, ustawi wa jamii na baadhi ya wadau wengine tumeomba kwa maana ya siku mbili, lakini kitendo cha mwitikio wale watu ikabidi tufikiri labda tuongeze kwa siku tano, na katika siku tano tulizozifanya tumegundua hatutaweza kumaliza. Jana tena wataalamu wangu wamekaa nao kuwaomba wadau watunge mkono, kwa maana ya wale ambao tumewaita kutoka kwenye asasi mbalimbali, tuongeze siku tena, tunategemea kufanya kwa siku 10. Kwa hiyo kwa hizi siku tano tuliwaona pale na waliopata huduma ya kusikilizwa, kwa sababu tunaanza kusikiliza upande mmoja, then tunajenga kesi ya kumtafuta mlalamikiwa, kwa sababu lazima awepo mlalamikaji ili apatikane mlalamikiwa, na akishapatikana mlalamikiwa ndio tunawakutanisha. Kwa hiyo siku ya kwanza ya Jumatatu, katika wale waliokuja kusikilizwa almost watu kama 300 na kitu, tulikubaliana kuwapa barua za wito, wakawaita wale wenzi wao. Lakini baadaye tukasitisha lile zoezi kwamba hebu tumalize kwanza kuzijenga hizi kesi ili tuende kwenye upande wa pili. Kwa hiyo kusikilizwa mpaka sasa hivi ni zaidi ya 4,400, kama 20 na kitu, kama sijasahau vizuri takwimu. Lakini wale ambao waliokuja kutokana na barua tulizotoa Jumatatu tu, waliokuja pale tumepata watu zaidi ya familia 295 waliokubali kutunza watoto wao kwa makubaliano pamoja na ushiriki wa wataalamu wetu wa ustawi wa jamii ambao ndio wasimamizi wakuu wa hili zoezi. Tuone katika idadi ya watu.